Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Hujambo? Hebu nikuulize swali. Ukimuona nyoka huwa unafanya nini? Tutawaona watu ambao walivamiwa na nyoka. Hebu tusome Hesabu 21 kifungu cha 4 hadi cha 9. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, "Mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu." Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, "Tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa." Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, "Jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi." Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti. Hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Wana wa Israeli walikuwa safarini kutoka katika nchi ya Misri kuelekea Kanaani. Na walipokuwa safarini, walianza kumnung'unikia Mungu na Musa. Njia ambayo walikuwa wakifuata kuizunguka nchi ya Edomu ilikuwa ndefu, na neno la Mungu linatuambia ya kwamba walikufa moyo. Walipokufa moyo, kile ambacho walifanya ni kumnung'unikia Mungu na Musa. Walinung'unika wakisema, "Mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani?" Inaonekana hawa watu wamepoteza maono. Hawakutoka katika nchi ya Misri ili waende wakafe jangwani. Kusudi la kutoka nchi ya Misri lilikuwa ili wapate uhuru. Lakini sasa inaonekana wamesahau ya kwamba kuna wakati walimlilia Mungu na kumuomba awatumie mtu wa kuwakomboa ili kuwasaidia watoke katika nchi ya utumwa. Sasa wamesahau kile ambacho wanafanya ni kunung'unika. Na hata baada ya kupewa mkate wa mbinguni, badala ya kushukuru wananung'unika. Sasa wameudharau mkate wa mbinguni na wanasema, "Roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu." Yaani sasa mkate wa mbinguni wanautazama na kuona ni chakula dhaifu. Na wakisema ya kwamba mkate wa mbinguni ni chakula dhaifu, wanadanganya. Hicho kilikuwa chakula ambacho kilikuwa kinasaidia mwili sana. Neno la Mungu linasema ya kwamba hata baada ya kusafiri safari ndefu hawakuviba miguu. Kilikuwa ni chakula chenye manufaa sana. Wana wa Israeli waliponung'unika walitenda dhambi, na kwa sababu ya kutenda dhambi hukumu ya Mungu iliwajia. Mungu akaruhusu nyoka wawavamie. Wakavamiwa na nyoka ambao wakiuma mtu alikuwa anahisi uchungu sana, akawa anahisi ni kana kwamba anachomwa na moto. Hao nyoka wakawa wanaitwa nyoka wa moto. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba watu wengi waliumwa na hao nyoka na wengi wakafa.
Na namshukuru Mungu kwa sababu wana wa Israeli waliweza kuziona dhambi zao na kutubu. Na walipotubu, Bwana Mungu aliwaletea suluhu. Alimwambia Musa afanye nyoka ya shaba, yani ya bronze, na aiweke juu ya mti, na kila mtu aliyeumwa akiitazama hiyo nyoka ataishi. Watu wakimuona nyoka huwa wanafanya mambo tofauti. Kuna mwingine akimuona nyoka, yeye anaogopa na anasema mguu niponye, anatoroka, anatoroka akijaribu kutafuta mahali pa kujificha. Na kuna mtu mwingine akimuona nyoka, yeye anatafuta mawe, anatafuta miti ili aweze kupigana na huyo nyoka. Yawezekana kuna wale walitoroka na pia kuna wale ambao walipambana na hao nyoka. Lakini hayo yote hayakuweza kuwasaidia. Kile ambacho kiliwasaidia ni kuitazama hiyo nyoka ya shaba ambayo Musa aliiweka juu ya mti. Na hiyo nyoka ya shaba ilikuwa picha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu tusome Yohana 3 kifungu cha 14 na cha 15. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Hili ni jambo ambalo ni gumu sana kuweza kulielewa, mwana wa Mungu kufananishwa na nyoka. Tunajua ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ni mtakatifu. Yeye hana dhambi, yeye ni msafi, ni mkamilifu. Lakini kwa nini aliganishwe na nyoka? Nyoka ni kiumbe ambacho kinatumiwa kuonyesha picha ya uovu na dhambi. Kwa nini Bwana Yesu afananishwe na kiumbe kama hicho? Hebu tusome Mathayo 23 kifungu cha 33. Enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya Jehanamu? Yule ambaye anaongea maneno haya makali ni Bwana wetu Yesu Kristo. Anaongea na waandishi na Mafarisayo na kuwaita nyoka, anawaita wana wa majoka. Na tena anaendelea na kuwauliza wataikimbiaje hukumu ya Jehanamu. Waandishi na Mafarisayo walikuwa wenye dhambi. Lakini swali ni je, tunaweza kuwanyoshea kidole na kusema ya kwamba wao ni wenye dhambi nasi ni wenye haki? Hebu tusome Warumi 3 kifungu cha 23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hapa neno la Mungu linasema ya kwamba wote wamefanya dhambi, wote, si waandishi na Mafarisayo peke yao, zote tumetenda dhambi. Na kama Mafarisayo na waandishi waliitwa nyoka, hata sisi tunaweza kuitwa nyoka. Tunaweza kuitwa wana wa majoka. Tunapotenda dhambi, tunamfuata yule ambaye aliwaangusha Adamu na Hawa wakaaguka kwenye dhambi, na huyo si mwingine ni Shetani. Na kwa sababu jina lingine la Shetani ni nyoka, tukizifuata nyayo zake, nasi pia tunaweza kuitwa nyoka. Na si hivyo tu, kuna mshahara ambao unatugojea. Hebu tusome Warumi 6 kifungu cha 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Tunapotenda dhambi tunahukumiwa, na hukumu ya dhambi ni mauti, tunahukumiwa kifo. Lakini tunaposoma waraka wa kwanza wa Petro 2 kifungu cha 24, tunaona jambo la ajabu sana likitendeka. Hebu tusome neno hili. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Sasa tumeona ni kwa sababu gani Bwana wetu Yesu Kristo anafananishwa na nyoka. Ni kwa sababu alizibeba dhambi zetu. Alizibeba dhambi zako na akazibeba dhambi zangu. Na ni vizuri tukae tukikumbuka ya kwamba yule nyoka ambaye Musa alimtengeneza jangwani alikuwa nyoka wa shaba, yani wa bronze. Na rangi ya shaba tumeona ya kwamba ni picha ya hukumu. Wakati Bwana Yesu alisulubiwa msalabani, aliibeba hukumu yetu. Kwa maneno mengine, alihukumiwa kwa niaba yetu. Na kwa hivyo tunapomwamini Bwana wetu Yesu Kristo akiwa Bwana na Mwokozi wetu, sisi ambao tulikuwa tunafananishwa na nyoka tunabadilishwa na kuwa wenye haki. Tunahesabiwa wenye haki. Hili ni jambo la ajabu sana. Unamtazama Yesu tu na unaishi. Kuna jambo la maana sana ambalo tunastahili kuona. Wakati wana wa Israeli walipotabua ya kwamba wao ni wenye dhambi na wakatubu dhambi zao, Bwana Mungu aliwatumia suluhu. Alimwambia Musa ajifanyie nyoka ya shaba, na mtu yeyote ambaye anaumwa na nyoka akiitazama hiyo nyoka anaishi. Nawe pia unastahili kufanya hivyo. Unastahili kutambua ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, umetenda dhambi. Na pamoja na hayo, utubu dhambi zako na umwamini Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wako. Unapofanya hivyo, utakuwa ukimtazama Bwana Yesu kwa njia ya imani. Na ukifanya hivyo, utaweza kuishinda sumu ya nyoka na utaishi. Kunayo hadithi ya watu ambao walivamiwa na nyoka wakiwa ndani ya ndege. Watu walikuwa wakisafiri kwa ndege, na walipokuwa wakisafiri wakiwa angani, walivamiwa na nyoka. Katika ndege hiyo palikuwa na nyoka ambao walikuwa wakisafirishwa na walikuwa wamewekwa katika sehemu ya mizigo. Hao nyoka waliweza kutoka hapo na wakaingia mahali ambapo abiria walikuwa na wakaanza kuwavamia. Wakati rubani alipoyaona hayo, kuna kitu ambacho alifanya. Aliiendesha ndege, akaiendesha ikapaa, ikapaa juu sana, na ilipopaa juu kiasi hicho, nyoka walikosa nguvu, wakawa hawawezi kufanya jambo lolote. Wakawa wanakaa ni kana kwamba wamekufa. Rubani akasema wachukuliwe, warudishwe kwenye sanduku. Nyoka wakashukuliwa kwa urahisi, wakarudishwa kwenye sanduku na sanduku likafungwa. Hilo lilikuwa jambo la ajabu sana, na tai anajua hivyo. Inasemekana kuwa wakati tai anapopigana na nyoka, hapigani naye wakiwa ardhini. Kile ambacho anafanya, anamvamia haraka sana, anamnyakua, anapaa juu, na wakati anapokuwa amepaa juu sana, ndipo anapomshambulia. Na kwa sababu nyoka hajazoea mazingira ya huko juu angani, tai anamvamia, anamshambulia, anampiga mpaka anamuweza, anamshinda. Nawe pia unapopigana na shetani, unastahili kwenda katika mazingira ambayo shetani hajazoea. Nenda katika mazingira ya imani. Nenda na umuombe Mungu kwa imani. Ukifanya hivyo, utaweza kumshinda shetani kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yawezekana uko kwenye shida, unapitia katika mambo magumu sana. Mtazame Yesu, tazama uishi. Mtazame Bwana Yesu na atakusaidia na utaweza kuishi. Na hadi tutakapokutana tena, tazama uishi.